Amen. Asante sana. Kwa dakika chache niseme kile ambacho Mungu ameruhusu kipitie kwenye midomo yangu na kikufikie wewe, kwa ujumbe wa Mungu wenye kichwa kinachosema pajue mahali pa miadi yako na Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wa 20. Biblia inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipo kutengezea. Pajue mahali pa miadi yako na Mungu. Kuna mahusiano kati ya mahali na kusudi la Mungu kwenye maisha ya watu. Kuna mahusiano au kuna uhusiano wa mahali na kusudi la Mungu katika maisha ya watu. Mahali pa miadi yako na Mungu katika maisha ni pa muhimu sana, kwa sababu ndipo ambapo Mungu anapeleka msaada, ndipo ambapo Mungu anapeleka huduma yake kwako kwa kadiri ya kusudi katika tumaini la mwito wake alilolikusudia kwenye maisha yako. Hauwi mahali unapokuwa kwa bahati mbaya. Mahali ulipo na kusudi la Mungu kwako pana mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu upajue mahali pa miadi yako na Mungu. Panaweza kuwa ni mahali pagumu au mahali pachafu au vyovyote, lakini kama Mungu ametaka uwe hapo au ametaka upite hapo, basi ni pa muhimu sana katika maisha yako. Ukijaribu kupakwepa au ukijaribu kuondoka, utakuwa umepishana na neema ya Mungu iliyoachiliwa juu ya maisha yako. Kitu kinachoitwa mahali katika maisha ya kiroho kina uhusiano mkubwa sana na maisha yako. Ndio maana ni muhimu pajue mahali pa miadi yako na Mungu. Inawezekana ni kazi unayofanya huipendi, unateswa sana, unasimangwa sana, maadui ni wengi sana, na unawaza au niachane na hii kazi au niondoke. Inawezekana ni ndoa tu kawaida, lakini kuna mateso makubwa sana unayopitia. Uko dilema, unajiuliza niondoke au nibaki. Lakini ujue mahali katika maisha ya kiroho pana mahusiano makubwa na Mungu au na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. La msingi tu unatakiwa kupajua. Kwa sababu hiyo basi ni muhimu ukajua kwamba unatakiwa kubaki au kuondoka. Inaweza ikawa inataka uondoke ulipo uende mahali sahihi, au ubaki mahali ulipo, kwa sababu ndipo ambapo Mungu amepakusudia kwa kadiri ya kusudi alilokusudia kwenye maisha yako. Mahali pa miadi yako na Mungu katika maisha ni mahali pa muhimu sana, na ni pa muhimu ikiwa utapajua. Moja kati ya makosa makubwa katika maisha ni kuondoka mahali pa miadi yako na Mungu. Kubarikiwa kwa Ibrahimu kulitegemea mahali alipo. Unaweza ukajiuliza maswali wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka katika nchi yako uliyozaliwa, nenda mahali nitakapokupeleka ili nikakubariki. Swali la haraka haraka unalotakiwa kujiuliza, kama Mungu alikuwa na mpango wa kumbariki Ibrahimu, kwa nini asingembarikia Harani? Kulikuwa na haja gani ya kuondoka? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna mahusiano ya mahali, baraka au kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu, Bwana aliyemtokea. Kisha akatoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga kambi yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeona uhusiano wa mahali na maisha ya Ibrahimu, ya kwamba mahali pana mahusiano na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na kwa sababu hiyo ni muhimu upajue. Kwa shida ni kwamba watu wengi wanapoona tabu wanajua ni shetani, lakini sio kila tabu ni shetani. Sisi walokole mara nyingi ukishaona tabu unaanza kuvunja, kung'oa na kubomoa, lakini sio kila tabu ni shetani. Kwa hiyo mahali mtu akipita mahali pana tabu anajua huyo ni shetani tu, lakini sio kila penye tabu ni shetani. Ndio maana Mungu alisema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5, anasema tufurahi katika dhiki. Ni neno gumu kidogo kuambiwa ufurahi katika dhiki kama hujui hiyo dhiki ni ya nini. Ni sawa na mtu anakuambia utabasamu huko anakuchoma sindano. Anachoma sindano afu anasema tabasamu, tabasamu. Sio rahisi kutabasamu kama hujui hiyo sindano ni ya nini. Na ni neno gumu sana kuambiwa ufurahi katika dhiki. Dhiki maana yake tabu. Ndio maana nimesema pajue mahali pa miadi yako na Mungu. Panaweza pakawa pabaya, panaweza pakawa pachafu. La msingi tu ujue ni hapo mahali Mungu anataka ukae au anataka uondoke. Haleluya, haleluya. Kujua kunakupa maamuzi mawili. Kunakupa kukaa au kuondoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza akataka uondoke na Mungu anaweza akataka ukae. Na ndio maana mimi nakufundisha kujua mahali pa miadi yako na Mungu. Hebu angalia mfano wa Yakobo. Yakobo kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Mwanzo 28. Mwanzo 28 mstari ule wa 10 mpaka wa 22 unasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Bwana wapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, na nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenda upande wa magharibi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanya hayo niliyokuambia. Yakobo Akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akanilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yako mambo karibu matatu au manne katika hiyo mistari tuliyoisoma yenye maunganiko na mahali. Kwanza, maisha ya Yakobo yanaanzia mahali huko Harani, kule alikotoka Ibrahimu babu yake, ambapo amerudi anaishi kwa mjomba wake. Hapo ndipo mahali ambapo ni sehemu ya kwanza mnamuona Yakobo akianza maisha. Lakini mahali hapa Harani alipoenda Yakobo kwa mjomba wake, hapana mahusiano ya Mungu na Yakobo, kwa sababu humuoni Mungu akisema na Yakobo akiwa Harani. Pana mahusiano ya kiroho kati ya Harani na Yakobo. Unamuona kwa mara ya kwanza Yakobo anaanza kuota ndoto kuhusu maisha yake akiwa Luzu. Bwana asifiwe. Na kuanzia hapo ndipo ambapo Yakobo anaanza kupata msukumo juu ya hali ya maisha yake. Listen to me. Kuna mahali unaweza kupita kwenye maisha yakakupiga upofu, usione unatakiwa kuamka usonge mbele kwa sababu ya hali ya hapo mahali ulipo. Yakobo huoni akizungumzia na kuwa na uchungu juu ya maisha yake akiwa Harani. Lakini alipofika Luzu anaanza kufanya maombi, na maombi anayoyaomba yanatuonyesha hali ya maisha ya kiuchumi ya Yakobo. Anasema kama Mungu atanipa chakula nile, maana yake alikuwa na mashaka na mlo wake. Alafu anasema akinipa mavazi nivae, maana yake alikuwa hana hata nguo za kuvaa. Alafu anasema kama akinisafirisha kwa amani, maana yake alikuwa anawindwa na maadui kushoto na kulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuanzia mahali hapa panapoitwa Luzu, ambapo baadaye paliitwa Betheli, ndipo maisha ya Yakobo yanafunguka. Kwa hiyo kuna mahali unapotakiwa kuondoka na kuna mahali unapotakiwa kubaki. La msingi upajue wapi unapotakiwa kubaki na wapi unapotakiwa kuondoka. Ukijifanya kiherehere ukaondoka unapotakiwa kubaki, maana yake unapishana na place of appointment ambapo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Ukikutana na cha kukutana nacho usimlaumu Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 28 ya kwamba aaminie hafanyi haraka. Watu wana haraka kwenye kila kitu, wana haraka. Hii Biblia inasema aaminie hafanyi haraka. Mtu anaokoka leo anataka kuwa mtumishi mkubwa leo. Anaanza biashara leo, anataka awe bilionea leo. Jina la Bwana libarikiwe. Pajue mahali pa miadi yako na Mungu. Ni kweli unafanya kazi kwenye mazingira magumu, unanyanyaswa sana, umetengenezewa figisu sana, lakini je, Mungu anataka ubaki au uondoke? Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi mmoja akaondolewa mahali fulani pa kazi alipokuwa anafanya kazi, akaniita akaniambia, mimi nadhani nilivyoondolewa sio sahihi, haikuwa halali niondolewe kwa staili hiyo. Nikamwambia, mtumishi, mshukuru Mungu kwamba unaondoka, kwa sababu huko unakoondoka ndio mwanzo wa maisha yako unakoanzia. Bwana asifiwe. Na ni kweli, alipoondoka ndipo alipoenda kuanza kujenga kibanda chake cha vyumba viwili. Lakini hapo alikaa miaka yote, alikuwa hana mawazo ya kujenga.
Kwa sababu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya shirika. Kwa sababu yuko nyumba ya shirika, wazo la kujenga linachelewa sana kuja kwenye akili yake. Katangaziwa sasa unahama. Hasa kwa sababu anaanza kuwaza, nitaondoka kwenye nyumba nzuri nilizoea, unaingia chumba hiki unatoka, unaingia chumba hiki unatoka. Hasa naambiwa nahama. Alafu nimeambiwa nahama katika staili ambayo sikuipenda sana. Anyway, ngoja nitoe ushuhuda mwingine. Kijana mmoja naye ni mtumishi, ameokoka, anampenda Yesu. Alikuwa ana kazi yake ya kung'arisha viatu. Ana kijiwe cha kung'arisha viatu mahali. Anang'arisha viatu, na kwa kazi hiyo analisha familia yake, anasomesha watoto wake, maana kijiwe kilikuwa kimechanganya. Sasa ikafika kipindi Mungu akamwambia, ulipokaa kwenye hicho kijiwe cha kung'arisha viatu vya tosha. Ameweka na bango kubwa kwenye hicho kijiwe chake, Yesu anaokoa, kwenye ile kijiwe cha kubrush viatu. Sasa Mungu akasema, wakati wa kukaa hapo unatosha, jina langu linaaibika, nataka ufungue duka. Lakini kile kijiwe ndio kinachompa hela. Kijana hana experience na duka, haelewi huko dukani kutakuwaje. Kwa hiyo akagoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ikafika sita, wakasema hapana, hapo barabara inapanuliwa. Wakavunja kile kijiwe chake pale. Akaanza kulia kwa Mungu. Mungu, hapa ndipo nilipokuwa na mimi nakutegemea, sina msaada katika mwingine ila katika wewe peke yako. Mungu akamwambia, nilikwambia wakati wako kukaa hapo umekwisha. Hapo sio mahali pako tena, nataka ufungue duka mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe. Pajue mahali pa miadi yako na Mungu. Niongeze ushuhuda mwingine wa kwangu mwenyewe. Nilikuwa nimejenga nyumba yangu, imefikia ngazi ya lenta. Imefikia ngazi ya lenta. Ilipofikia ngazi ya lenta, ikakaa miaka mingi, muda mrefu, miaka mingi. Imeishia hapo kwenye lenta, siwezi kusogea mbele. Siku moja, na ninakaa kwenye chumba cha kupanga, na sisi tunazaa mapacha mapacha, tuko wengi. Ni chumba kimoja, humo ndio tunaweka mkaa, mchele, na mkaa tulikuwa tunanunua mwingi na mchele mwingi, na sehemu tulikuwa tunakaa kulikuwa na shida ya maji, kwa hiyo kuna ndoo kama 30 hivi, kwa hiyo ziko mle na kakitanda kako hapo, kuna kachochoro kidogo tu kakupishana, akiingia mtu mlangoni inabidi umngoje, mngojane ili mwingine apite na wewe uingie. Kwa hiyo nikawa nimechoka kukaa kwenye hako kachumba. Siku moja nikasema hapana, nataka niende kwenye maombi, ni mpaka Mungu aniambie kwa nini hanipi hela ya kumalizia nyumba yangu. Kwa hiyo nikapakia Biblia, mimi nasoma Biblia nyingi nyingi, version tofauti tofauti. Nikapakia kwenye begi Biblia zangu kama 5 hivi. Nikamwaga mke wangu, nikamwambia sitarudi, ukiona nimechelewa kurudi usinitafute. Nimewaza moyoni mwangu kwamba sitoki kwenye hicho chumba cha maombi mpaka Mungu aniambie kwa nini hanipi hela ya kumalizia nyumba yangu. Nikatoka, nikafika kwenye chumba cha maombi. Wakati napakua Biblia zangu kwenye begi ili nipange kwenye kona, nijue wapi nitakuwa nalala na wapi nitakuwa naweka vitabu vyangu, nikasikia mtu anagonga. Kwa bahati mbaya hicho chumba ambacho cha maombi tulikuwa tunaenda, mlango wake ulikuwa haujafungwa, ulikuwepo tu, ile shata ilikuwepo tu, kwa hiyo unaegesha tu pale hivi. Nikaona mtu anagonga, na nilikuwa nimekasirika. Unajua sisi ni Wahehe. Kwa hiyo nilikuwa nimekasirika, nimekuja na ile hasira, sitoki mpaka Mungu aniambie kwa nini hanipi hela yangu ya kumalizia nyumba. Wakati yule mtu anagonga, nikachungulia ni nani. Nikaona ninamfahamu, ni kijana ninamfahamu. Kwa hiyo nikaendelea kama vile sijamuona, napakua vitabu vyangu, akagonga tena. Na kijana ana heshima. Nikamuitikia, unasemaje? Nimemtaja jina. Akasema samahani sana kaka. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimeanza kuhubiri hubiri, kwa hiyo watu wananiheshimu heshimu. Sema samahani sana kaka. Nikamwambia ehe, unasemaje? Akasema samahani, mimi naomba dakika 5 tu hivi, nataka kumshukuru Mungu. Mungu amenitendea muujiza. Nikamuuliza ni muujiza gani? Akasema nilikuwa nalala stand. Sasa kaka fulani, akamtaja jina, amesema niwe nalala kwake. Amekuja kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nimeenda na hasira, nimesema sitoki, maana yake nilikuwa tayari kufa, ilikuwa ni namna nyingine ya kujinyonga hiyo. Sitoki mpaka Mungu anijibu maombi, kwa nini anipe hela ya kumalizia nyumba iko ngazi ya lenta. Huyu kijana ananigongea, anataka kumshukuru Mungu, alikuwa analala stendi.
Sasa amepata mtu amemwambia awe analala kwake. Nikatulia kidogo kama dakika 5 hivi, simjibu kwamba aingie au asiingie. Nikasema sasa huyu ni Mungu kaja live kuja kunionyesha kwamba sio kwamba ni wa kiroho sana, hiyo ni jeuri tu. Bwana asifiwe. Nikarudishia vitabu vyangu kwenye begi vyote, nikamwambia ingia wewe, omba, ukimaliza muda wowote, hata kama utatoka jioni. Nikarudi nyumbani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Mahali pa miadi yako panaweza pakawa ni hali unayopitia ambayo Mungu anakupitisha hapo makusudi kwa ajili ya kila alichokikusudia kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nilikuja kugundua hivyo kwa sababu kumbe pale mahali nilipojenga lilikuwa sio eneo la makazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nang'ang'ana, Mungu fungua milango, pesa ije nimalizie nyumba yangu. Fungua milango, ninafunga na kuomba. Kumbe nimejenga mahali ambapo sio pa makazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaisahau hiyo kwenye maisha yangu. Ndiyo maana epuka kunungunika kwa sababu ya mahali unapopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hujui ni nini kusudi la Mungu la wewe kupitisha hapo mahali ambapo unapita. Kwa hiyo ni muhimu ujue kwamba unatakiwa kuondoka hapo mahali au unatakiwa kubaki hapo mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Utakumbuka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, habari ya mtu ambaye anaitwa Elia. Utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9, muda hautoshi. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inaonyesha habari ya Elia ambaye aliishi kipindi ambacho mvua ilikata kwa maombi yake yeye mwenyewe. Na mvua ilipokata, Elia alikuwa mahali alipokuwa, na Mungu akamwambia ondoka uende Sarepta. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona, huyu aliambiwa aondoke aende Sarepta. Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo pia sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini pia mstari wa 12 mpaka wa 25. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 12 mpaka wa 25. Ni habari ya Isaka anakaa Gerari. Gerari kuna ukame, kuna shida ya kiuchumi. Isaka akamwomba Mungu. Kabla hajamwomba Mungu, aliwaza kuondoka aende Misri kwa ajili ya kuhemea au kwa ajili ya kwenda kufanya kilimo, kwa sababu pale pana ukame. Lakini Mungu akamwambia baki Gerari, usiondoke. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona hayo maeneo mawili, kuna eneo unalotakiwa kuondoka na eneo unalotakiwa kubaki. Isaka kweli katika mazingira ya kawaida ya nje angetakiwa kuondoka kwa sababu ile nchi aliyokuwa anakaa Gerari kulikuwa na ukame. Na kwa jinsi ya kawaida angesema ngoja niende mahali pengine, nimesikia hapo jirani, kwenye nchi ya jirani au kwenye mkoa wa jirani wenzetu mvua inanyesha huko. Lakini Mungu akamwambia baki na ulime kwenye nchi ya Gerari. Biblia inasema na kiwango cha mavuno aliyovuna Isaka mwaka ule. Haleluya. Sasa utajuaje pakubaki na pakuondoka? Kwamba sasa hapa natakiwa niondoke au hapa natakiwa kubaki. Kwa mfano, ishara mojawapo itakayokusaidia kujua kwamba unatakiwa kubaki mahali ijapokuwa ni pabaya au pachafu au pana kera au pana tabu, ishara mojawapo ni mwambatano wa amani ya Kristo katikati ya hiyo tabu au dhiki au shida. Mwambatano wa amani ya Kristo au uwepo wa Mungu katika mahali ambapo pana taabu au pana shida. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13, Mungu anawaambia watu, anasema, napajua mahali uketipo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Napajua. So listen to me. Anasema Mungu anasema napajua. Kwa hiyo kumbe pamoja na kwamba pana tabu, sio kwamba Mungu hana taarifa, anapajua. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13. Anasema napajua. Kwa hiyo anajua tabu unayopitia, anajua shida unayopitia, anajua matahayariko ulionayo, anajua. Ndio maana anasema napajua. Cha ajabu sana utakaposoma Ufunuo wa Yohana, huoni anaposema anapajua akisema sasa ondoka. Anasema tu anapajua alafu anakuacha. Kwa nini? Kwa sababu ana makusudio na hayo mazingira unayopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema ishara mojawapo ni mwambatano wa faraja au uwepo wa Mungu au amani ya Kristo katikati ya hiyo shida. Unaona kwenye kitabu cha Zaburi kuna mtu anapita mahali pagumu, anapafananisha pale mahali na bonde la uvuli wa mauti. Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Lakini katikati ya hiyo shida ambayo anaifananisha na bonde la uvuli wa mauti, kuna hali anaisikia. Zaburi ya 23. Nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Fimbo yako, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Umesikia, huyu anapita mahali pagumu, anafananisha tabu anayoipitia na bonde la uvuli wa mauti, lakini katikati ya hiyo hali anaona faraja ya Mungu. Ukiona hali hiyo, ujue Mungu anataka ubaki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Utaona kwenye kitabu cha Isaya 43, Mungu anaongeza neno moja, anasema ujapopita katika maji mengi usiogope. Maana yake mazingira kama hayo unapopitia huwa yanaambatana na woga, matahayariko yanaingia ndani yako, maswali mengi yanakuwa ndani yako, hali ya woga na hofu inaingia ndani yako. Anasema usiogope, alafu sababu anaitoa anasema kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Kujua mahali pa miadi yako kunategemeana na kiwango cha ufahamu juu ya ishara zitakazokusaidia kujua kwamba unatakiwa kubaki au kuondoka. Maana yake sasa nitoe ishara ya pili juu ya mahali unapotakiwa kuondoka. Kwa mfano, ni kinyume chake. Mahali unapotakiwa kuondoka pana kama ni tabu au pana shida, utakosa uwepo wa Mungu au support ya Mungu. Kwa mfano, kama Elia kwa mfano alipoambiwa ondoka uende Sarepta. Sasa maana yake uwepo wa Mungu wa Elia unahamia Sarepta. Sasa tufikiri kwamba Elia angeamua kugoma kwamba haendi Sarepta, amepazoea pale akaamua kubaki pale. Ni kitu gani angekutana nacho? Lazima angekuwa disappointed, angekosa amani, angekosa faraja, angekosa neema ya Mungu. Kwake ingekuwa ngumu. Na mazingira kama haya yanasababisha wakati mwingine unakuwa na huzuni, kama vile kuna mtu anakusukuma kwenye mabega hivi kukushusha chini, kwa sababu neema ya Mungu haipo. Unajaribu kuomba hakuombeki, na kila mtu ni kama vile amekuchukia, hakuoni, kwa sababu kile kibali cha Mungu kinakuwa hakipo, kwa sababu Mungu hayupo kwenye kituo hicho. Mahali pa miadi yako ni Sarepta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana kama unamwamini Yesu, Na unamtegemea Yesu, hakitakusumbua kwa kufananisha tabu unayopitia na watu wengine, kwa sababu wewe sio wao. Na ndio maana mlizaliwa tarehe tofauti na mama tofauti. Kwa sababu hiyo majira na nyakati zenu ni tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Maana unasema hawa wenzangu mbona wako hivi, wewe sio wao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukimtumaini Yesu katika namna hiyo, hauwezi kutahayarika katikati ya dhiki, ila utatumia dhiki kama nafasi ya kumuuliza Mungu, hicho ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nimekuambia sio kila tabu ni shetani. Ukipita kwenye tabu muulize Mungu, hicho ni nini? Ni nini hicho? Ilinipa tabu sana wakati ninasoma haya maandiko, na hasa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13, anaposema napajua mahali uketipo ndipo palipo na kiti cha enzi cha shetani. Nikaanza kujiuliza maswali. Walokole waliokuwa kwenye hili kanisa walikuwa na hali gani? Je, walikuwa na kipaumbele kwa kiwango gani? Hali yao ya kiuchumi ilikuwaje? Kwa nini Mungu hasemi waondoke, awaelekeze waende mahali fulani? Anasema napajua, napajua. Kwa hiyo kumbe alikuwa anajua. Sio kila tabu unapopitia usiseme kwa nini mimi. Lisiwe swali la kwanza kwa nini mimi, lakini muulize Mungu, hiki ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilika kwenye maisha yako usipotafsiri maana ya dhiki au tabu au shida unayopitia. Kwa sababu kitabu cha Warumi kinasema dhiki ina kazi yake. Kwa hiyo ikija, Warumi 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema dhiki ina kazi yake. Kazi ya dhiki huleta saburi, na saburi kazi yake ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni kuleta tumaini, na tumaini halitayarishi. Biblia inasema kitabu cha Warumi. Kwa hiyo basi, kama dhiki ikija, isitengeneze moyo thabiti au isitengeneze mtu mvumilivu, kwa sababu kazi ya dhiki ni saburi. Saburi maana yake uvumilivu. Kwa hiyo kama dhiki imekuja kwa lengo la kutengeneza mtu mvumilivu, alafu isibahatike kumtengenezea mvumilivu, maana yake kazi ya hiyo dhiki imekuwa sio kazi. Na sometimes Mungu anaweza asiongee na wewe maneno haya ninayokuambia wewe kwamba dhiki unapitia kwenye dhiki, afu akakwambia hiyo ina kazi hii. Anaweza asikwambie, ataishia tu kusema jipe moyo, jipe moyo, kwa sababu yeye anajua kazi yake ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ninalikumbuka neno la Mungu aliposema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.